Yes, mambo ni aje? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa. Yani tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ndo siku rasmi ambayo Haji Manara ameweza kumuoa rasmi mpenzi wake Zailisa ambaye walikuwa wakifurahia wakienjoy maisha. Lakini kingine pia Manara aliweza kuwahi kutamka kwamba yeye hajawahi kufanya naye tendo la ndoa. Alikubaliana naye mpaka pale watakapoenda kuoana rasmi na ndipo atakapoweza kuweza kutembea naye, yani katika tendo la ndoa hakuwahi kutembea naye. So habari kubwa tulionao katika siku hii leo ambayo tunaenda kujuza ni kuhusiana na harusi kabisa, ndoa rasmi ambayo Manara ameweza kuifunga rasmi. Yeye pamoja na Zailisa wameweza kuoana rasmi tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 rasmi. Sasa hivi Zailisa ni mali ya Manara, ni mke wa Manara rasmi, hatimaye imekuwa rasmi kabisa. Hata Manara yeye aliwahi kutamka wakati akiwa na waandishi wa habari katika ukumbi wa Serena Hoteli. Hapo Serena Hotel aliwahi kutamka kwamba siku ambayo wataenda kuweka rasmi kwamba wao wameoana rasmi itakuwa ni siri, hawataweza kuweka wazi. Hakuna mtu yote ambaye ataweza kufahamu, lakini wao watashtukiza tu, watakuja kushangaa tu from vu, yani picha hizo zimeshatambaa, picha zimeshapostiwa tayari, yani watu wataona tu kwa kushtukizwa tayari tendo lishafanyika, yani la kuoana tayari wameshaoana. Ndio kama hiki ambacho kimeweza kufanyika tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024, tayari ameshakwisha kumuoa rasmi Zailisa. Mpaka sasa hivi ni mali ya Manara kabisa, ni mke wake ambaye anampenda, lakini wote pia wanapendana kwa dhati. Huambii kitu, wamependana kwelikweli. Manara amekufa ameoza kwa Zailisa, lakini Zailisa pia naye amekufa ameoza kwa Manara. Na Manara kingine aliwahi kuzungumza na kusema kwamba yeye anampenda sana Zailisa, hana mpango wa kuja kumwacha wala hana mpango kabisa kuweza kudate na mwanamke mwingine yeyote yule, lakini yeye ataendelea kuwa na mpenzi wake huyo huyo Zailisa kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda. Lakini kingine kama ameongezea Manara kwamba hana shida na wanawake wengine kwa sababu wanawake anawatambua vizuri, anawajua vizuri, anajua ubora wao, anajua madhaifu yao yako vipi. Kwa hiyo wanawake amewahi kukaa nao, ameweza kudate nao, ameweza kuishi nao sana. Kwa hiyo anawajua vizuri ubora wao na madhaifu yao. Kwa hiyo hana shida na mwanamke mwingine, lakini huyu huyu ambaye yupo naye mpaka sasa hivi Zailisa, ambaye ndo mke wake mpaka sasa hivi rasmi, ndo mke ambaye ataenda kuishi naye kabisa, ni ataenda kuishi naye, hataki tena shida nyingine wala hataki mwanamke mwingine. Yeye huyu huyu anamtosha na amesharidhika, amekufa ameoza, lakini kingine wanapendana sana kwa dhati, wote wanapendana. Kwa hiyo hahitaji mwanamke mwingine kabisa. Manara pia ana wivu, aliwahi kutamka kwamba ana wivu kabisa, ni yani akimuona Zailisa ikitokea akamfumania, basi yeye hataweza kumvumilia. Yeye amesema kwamba makosa mengine yote anamsamehe, lakini ikitokea akamfumania labda amemchiti, yani amemfumania na mtu, basi Manara hatopepesa macho, lakini atamruhusu tu aweze kuondoka ende kwa mtu huyo ambaye atakuwa amemfumania. Kwa hiyo yeye alitamka kabisa na wivu, hataki kuibiwa, hataki kuja kuona kabisa Zailisa kimchiti akienda kwa mwanamume mwingine, hapana, hapendi kabisa. Na ikitokea kaona kitendo kama hicho kimetokea, basi yeye hatopoteza muda wala hatombembeleza, lakini atakachokifanya yeye atamruhusu tu, basi ondoka, nenda kwa huyo mtu ambaye unaona yupo ana umuhimu sana kwako, anakufaa, basi nenda kwa huyo huyo mkaoane. Hataki kumpiga wala hataki kumwadhibu kwa lolote lile, lakini yeye atamruhusu tu ili aweze kuondoka. Manara yeye ndo alisema hivyo, hana muda wa kumpiga mwanamke, yeye anamruhusu tu aondoke kule ambako anaona ni sahihi. Kwa hiyo yeye hawezi kumpiga. Alitamka maneno hayo Manara mbele ya waandishi wa habari hapo katika ukumbi wa Serena Hoteli, hoteli kubwa kabisa. Lakini kwenye upande wa makosa mengine yeye alisema anamsamehe kabisa bila tabu, yani anamsamehe kila siku, yeye anamsamehe pale akikosea tu yeye anamsamehe, lakini sio kwenye kufumaniwa. Ikitokea tu kamfumania basi hatopepesa macho, bali atamruhusu tu ondoka, nenda kwa huyo ambaye unamuona ana maana sana kwako, basi nenda ukaishi naye. Kwenye kufumania hapo hasamehe, anamruhusu tu aondoke. Lakini kwenye makosa mengine huku anamsamehe kabisa, basi sipo tabu yote, anamsamehe kabisa. Na makosa anakuwa amemsamehe, wanakuwa Wanaishi huru, lakini sio kwenye kufumania. Ujue siku zote mapenzi yanauma. Siku zote ukimuona mwanamke, umemuoa mwanamke afa akakuchiti inauma sana. Lakini pia hata mwanamke akiwa na mume wake alafu mwanaume yule akaenda akachepuka, pia mwanamke naye anaumia. Kwa hiyo mapenzi yanauma sana kwa pande zote mbili, sio kwa upande wa mwanaume, sio kwa upande wa mwanamke, wote mapenzi yanauma kwa pande zote hizi mbili, kwa sababu kila mmoja anajua umuhimu wa mapenzi, anajua uchungu wa mapenzi, anajua umuhimu wa mwanamke, lakini pia anajua umuhimu wa mwanaume. Kwa hiyo kila mmoja, sio mwanamke sio mwanaume, wote wana maumivu ya mapenzi. Ukimchiti mwenzie lazima aumie. Kwa hiyo ndo hicho pia Manara ambacho alikisema, atamsamehe kwa makosa mengine, lakini sio kwenye kuchiti, huku atamuhia lazi, yani atamruhusu tu ondoka, nenda kwa huyo ambaye unamuona ana maana sana kwako. So live kabisa, serious ndoa hii wameweza kuoana kabisa rasmi, na Manara pia aliwahi kusema kwamba hajawahi kufanya naye tendo lolote la ndoa hata kidogo, lakini walikubaliana pale mpaka atakapooana. Hatimaye leo amemuoa rasmi, tayari anaenda kuenjoy, anaenda kuenjoy kabisa Manara, anaenda kuenjoy mtoto mzuri, mtoto mrembo, mtoto modo, mtoto jicho, mtoto modo mashallah, mtoto amejaliwa. Manara anaenda kuenjoy tu, anaenda kuenjoy kabisa, ni mtoto mzuri huyo Zailisa. Sasa hivi ni mke wa Manara rasmi, so Manara anaenda kuenjoy kabisa, mambo mazuri tu. Ndio hivyo rasmi wameweza kuoana kabisa rasmi, na Manara ameweza kuweka wazi kabisa kwamba tayari ameshamuoa Zailisa na ni mali yake kuanzia sasa, ni mali yake. Zailisa ni mke wa Manara. So hiyo ndio story kubwa ambayo tunao katika siku hii leo, tukaona ngoja tukusogezee ili nao upate kuhappy, upate kuenjoy kabisa. Lakini ukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusi tuweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote wewe uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za burudani, ili uendelee kuenjoy. Lakini pia kuhusiana na ndoa hii, Zailisa alikuwa ni mpenzi wa Dulla Makabila, lakini sasa hivi rasmi Manara ameweza kumuoa. Una maoni gani? Unadhani kwamba Zailisa kweli watadumu kweli katika ndoa na Manara au na yeye wataachana? Una maoni gani? Tuma maoni yako hapo, tuma comment yako hapo nasi tutaipitia. Na hii ni Sam Media.